Safi mtazamaji wa Amaica TV na msikilizaji wa Amaica Radio, tuko katika kitengo kile cha TUJIELIMISHE, nafasi ambayo tunaipata ili kwamba tuweze kujua mambo fulani. Lakini leo hii kwa sababu ni karibu mwaka mmoja hivi tunaingia katika uchaguzi mkuu 2027, kuna mambo fulani ambayo mimi na wewe kama Mkenya ambayo tunajiandaa kwa ajili ya shughuli hiyo tuweze kujua ni nini ambacho kinahitajika. Katika kitengo hiki cha TUJIELIMISHE nina mgeni kutoka tume ya IEBC ambaye ataweza kutuelekeza tujue tu, kwanza umejisajili? Ulikuwa unasema ati tuko kadi, ni story tu ya mtandao ama umeshafanya ile kitu? Sasa tutakuwa tunapata kujua kwamba registration process inakuwa namna gani. Hivi IEBC majukumu yake, roles zake ni gani? Ama unaijua tu wakati wa elections peke yake? Jina langu ni Nelson Songa, karibu sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe, what's your name?
Naitwa Julian Gomiti. Mimi ni naibu msimamizi wa kura katika eneo bunge la Mumias East constituency. Lakini niko hapa kuwakilisha IEBC Kakamega County.
Asante. Tunashukuru sana. Sasa ningependa tu tusaidie, what is the mandate of IEBC? Majukumu ya IEBC ni gani?
IEBC is mandated under Article 88 of Constitution of Kenya to undertake elections, voter registration, delimitation of boundaries, na pia pale kuna ile inaitwa voter education. So hayo ndo majukumu yetu ambayo tunafanya.
Asante. Umetaja hii ya voter registration. Hapo nyuma tumekuwa na mass registration ambayo wengi waliweza kujitokeza, ingawa kwamba hesabu haikuweza kufika venye ilitarajiwa, lakini bado kuna hiyo nafasi ya watu kuweza kujisajili.
Naam.
Na what are the requirements for one to be registered as a voter?
For one to be registered as a voter, they need a national identity card. It has to be original, ama passport, the Kenyan passport, and the passport also has to be valid. Alafu pia wanafaa wawe ni Kenyan citizens na they're supposed to be not have been declared of unsound mind and also not have been convicted of election offense for 5 years preceding that time of registration. Naam.
Kwa hii registration umetaja the requirements, lakini ni wapi mtu anaweza pata kuwa registered?
Kama wewe ni mpiga kura ama kama wewe ni mkazi wa Malava, registration kwa sasa iko within the wards. In all the wards kuna clerks wako pale, wanatembea wakifanya registration. But in the remaining 11 constituencies, registration is being done at IEBC offices within the constituency.
Okay.
Naam.
Ni kitu inafanyika wakati tunakaribia elections ama it's always ongoing?
Voter registration is supposed to be continuous. So ni kitu iko ongoing. Ni vile tu mwanzoni unavyoelewa kulikuwa na the issue of commissioners. We didn't have commissioners, so there was a standstill kidogo. But according to the law, it's supposed to be continuous. As long as kura ikishaisha, zile declaration ifanywe, inafaa iwe inaendelea. Naam.
Maybe kwa yule mtazamaji, kwa wale ambao say like kwa tumekuwa na by elections kama vile Ol Kalou, tumekuwa nayo Malava and some other constituencies. Kuna wale ambao walikuwa nakuja wapige kura wanapatikana hawako kwa register. And some of the questions walikuwa wanaulizwa na officials wa IEBC pale, wanaulizwa mliregister lini? Anasema si mimi nimeregister last month. Maybe ndio mtu aweze kuelewa nini ilikuwa inafanyika, inapatikana kwamba hayuko kwa register pale.
Kama area imekuwa ring fenced, as in, tukisema kwa mfano kuna by election Malava ama kuna petition inaendelea Malava, huwa haturegister watu kwa hiyo area. So utapata kama huyu Mkenya labda alijiandikisha mahali pengine with the intention of voting in, for example, Ol Kalou, na Ol Kalou had been ring fenced, hiyo registration yake haiwezi enda through kwa sababu when you are doing a by election, you're supposed to use the same same register that was used during the election.
Ah, okay.
Naam. So wale ambao walipiga kura ama walijiandikisha 2022, ikifika wakati wa election watakuwa kwa register na wataweza kupiga kura. That is for by elections. Lakini kama umejiandikisha after, hauwezi piga hiyo kura ya by elections. Yeah.
So kando na mtu kuwa na ID, is there are any reason yenye inaweza fanya mtu asikuwe registered?
Kama kando na kuwa na ID.
Kwa sababu wengine wanasema, "Ah, huyu wangu ashafikisha 18 years, ako na ID." You've mentioned about unsound mind na vitu kama hivyo. Is there any other reason?
Na hamna reason nyingine.
Kwa hiyo mtu yote mwenye ako na ID 18 years and above anafaa kwamba kuweza kusajiliwa.
Na 18 years, yes. Naam.
Na kuna ile maybe is it voter transfer? Mtu nimekuwa maybe polling station yangu ni ya Amalemba, lakini nataka 2027 nipigie Mumias, maybe kwa shule ya Shianda. Procedure ni gani?
Mkenya kama huyo sasa itabidi aje katika ofisi yetu ya IEBC pale Shianda. That is transfers zinafanyika in the constituency office where you intend to vote from. Sasa kama uko Kisumu, uko Marsabit na unataka kupiga Lurambi, utaenda kwa ofisi ya Lurambi. Kama unataka kuja Mumias East, utakuja kwa ofisi ya Shianda. Ukifika pale unafaa uje na ile document ambayo ulitumia kujiandikisha kama mpiga kura. Kama ulitumia national identity card, utakuja na hiyo. Kama ulitumia the passport now, utakuja na hiyo passport. Then utakuwa searched in our system. Ukipatikana, tutaanza ile process ya transfer ambayo ni kubadilisha kituo cha kupigia kura, but utapigwa picha upya tena, tuchukue vidole upya, tupige picha ya iris pia, alafu tupige picha ya ile ID yako ambayo umekuja nayo, na pia uweze kusign pale kwa ile gadget ambayo tunaita KIEMS kit. So it's a procedure just similar with the fresh registration.
Unajua tabia za Wakenya, kuna ile maybe amelaminate copy ya ID na inakaa original hivi. Na wengine wanakuja wakati fulani tukisimamia uchaguzi mahali, akasema kwamba mi najua ID yangu na ID namba yangu kwa kichwa, nipewe tu, nataka ni vote. Hapo inakuwaje?
Au hawataruhusiwa kupiga kura kwa sababu hata hao wa kulaminate colored, tumefunzwa, tuko na uwezo wa kujua kitambulisho kipi ni original na kipi is a laminated copy. So when you come with a laminated copy, you will not be allowed to vote. Hata kama umeshika ile namba yako kwa kichwa, the issue is not the ID number. The issue is us confirming that wewe ndio uko pale kwa system. Na we can only confirm by uwe na ile original document ulikuja nayo na wewe mwenyewe uwe pale. So we verify those two documents. Kwa sababu unaelewa kuna hata wale ambao ni pacha ambao wanafanana kabisa, they are called identical twins. So unaweza kuja kama sina ile ID na niseme mimi ndio fulani. So lazima uwe na hiyo kitambulisho na iko katika sheria za nchi yetu.
Alafu umetaja kuhusu mahali ambapo tunaweza pata services za registration. Wengine wanauliza, na Huduma Center tunaweza pata hizo services?
Naam, sahi tuko na Huduma desk, tuko na desk pale kwa Huduma Center in all Huduma Centers across the country. So Mkenya bado anaweza akajiandikisha pale kwa Huduma Center na pia aweze kubadilisha kura yake.
So si kitu naweza sema tu, "Ah, wacha mimi ningoja timing yangu nitafanya online"?
Hapana, hapana. Registration lazima uwe in person na ikuwe pale either Huduma Center ama kwa ofisi. Actually transfers ndo zinafanyika ofisini peke yake.
Safi mtazamaji, umesikia procedure ambazo zinafaa kwamba tuweze kufuata wakati unataka kuwa registered kama voter hapa Kenya. Usiseme uanze kuleta sheria za kwingine hapa Kenya, na hayo yote yanafanyika chini ya IEBC ambayo imepewa jukumu hilo. Sasa kama hujaweza kujisajili kama mpiga kura, nafasi ndio hii. Hakikisha kwamba una zile stakabadhi ambazo zinahitajika uweze kufika ili usajiliwe kama mpiga kura. Tunaye afisa wa IEBC ambaye anatuelekeza kuhusiana na hayo. Tunapomalizia, ningependa uzungumze na mtazamaji, manake wengine wanasema tuna ile tunaita last minute rush. Utapata wengine wanasema, "Ah, mimi nitajisajili labda sijui lini." Ni process hii inaenda mpaka August kwenyewe ama itafungwa wakati fulani?
Process hii itafungwa 60 days to elections. So hapo around mwezi wa tano actually registration itafungwa niseme 90 days, and then kutakuwa na 30 days hapo katikati ya kuverify. Where unaenda unahakikisha kwamba Uko kwa system. Kama ulijiandikisha na uko kwa system, utaandikishwa tena. So registration itaisha 90 days before, but verification itaisha pale 60 days before, ile inakuwa pale kwa field. So after hiyo verification, sasa register itafungwa kabisa. So ikishabakia 60 days to election, there will be no changes that will be done to the register.
So
So that is around end of May. Yeah, so June yote, July yote, hakutakuwa na any.
So should I fail to register now until 2032?
Yeah, if should you fail to register by, let me say, by April next year, mpaka sasa 2029 actually.
We, sasa sikia mtazamaji, usipojisajili kwa muda ambao tumepewa na IEBC saa hii na unataka kupiga kura, hivyo ndio utakuwa umepoteza nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye unamtaka. Sasa wewe jitokeze, fika katika afisi za IEBC katika constituency pale, jisajili kama mpiga kura. Maanake ukikosa inamaanisha mpaka tumalize kura na utabaki kulaumu ati huyu kiongozi hatukuwa tunampenda, hatukuwa tunamtaka, ila hali wewe mwenyewe ulichangia huyo kiongozi kuwa kiongozi usiyemtaka. Ningependa nikupe dakika moja hivi, your parting shot, kuweza kuzungumza na mtazamaji.
I would like to inform our voters that voting is our right, and we are supposed to exercise that democratic right by turning up to register as voters and also ensuring we turn up to actually vote when election day comes. Because the challenge we normally have is that we turn up for registration and then when voting comes, we don't show up and we end up complaining that the people that have been elected were not those ones that we intended to be in power. So I believe that those changes that we so desire or we would want to happen, they start from showing up for registration and also turning up to vote. And I would say that our IEBC is transparent and we endeavor to deliver a credible election because that is actually our mission. And we are doing this through various ways. We have a verification portal where you can keep on checking whether your registration status is okay. And we also have a website where we have resources, we have booklets, we have legal documents that you can go through just to ensure that you are privy to whatever goes on during elections. And na huwa tunasema ya kwamba you are supposed to be an informed voter. When you are an informed voter, then you'll make an informed choice. Thank you.
Asante sana mtazamaji, hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo tunakuelekeza hatua kwa hatua uweze kuelewa, manake ikija katika election wanasema ni process, na hiyo process IEBC iko kuhakikisha kwamba zinafuatwa zote. Sasa ujitokezi kujisajili kama mpiga kura, alafu wewe ndio pale kwenye mtandao kelele kali sana, pale nje unaimba sijui nani wako one term, two term, lakini huna kura wewe. Alafu ikifika siku ya kura tarehe 10 August 2027, wewe tena mwenyewe hujitokezi kupiga kura. Usilaumu IEBC wala usitulaumu Amaica Radio, Amaica Media, kwa sababu tumekufunza, tumekuelimisha ili ujue kitu cha kufanya. Na wamesema vizuri sana kwamba kabla ya siku 90 kuelekea uchaguzi watakuwa umemaliza vile. Sasa muda huu usingoje last minute, enda tu sasa hivi, fika katika afisi za IEBC pale kwenye constituency yako, uliza kile ambacho unahitaji kwamba uweze kufanyia, watakuelekeza maafisa wa IEBC pale, wataweza kusaidia ili kwamba uweze kusajiliwa na services zozote ambazo unazihitaji. Alafu tuwe Kenya moja ambayo tuko tayari kuweza kuleta uongozi ambao tunataka kwamba tuwe na. Pamoja na hayo, pamoja na IEBC tunahimiza kwamba mambo haya yote tuyafanye kwa amani. Tufanye kwa amani. Baada ya kura tuna maisha ambayo inafaa kwamba tuweze kuishi. Kabla ya kura kuna maisha ambayo tunafaa kwamba tuweze kuishi. Ukienda kujisajili sio lazima upige kelele. Wewe nenda tu kimya kimya, jisajili, rudi, weka kura yako mpaka siku ya kura uweze kupiga. Kitengo ni cha TUJIELIMISHE kimeishia pale kwa sasa. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Nelson Songa, nasema asante, kwa heri kwa sasa.